Lakini mchana wa leo Bwana anataka kugeuza huduma yako, twende Adulam. Bwana anataka kugeuza ndoa yako, twende Adulam. Bwana anataka kugeuza hali yako, twende Adulam. Wito wangu na assignment yangu mchana wa leo ni kumwalikia Bwana watu, twende Adulam. Huna cha kuonyesha kwenye maisha. Mimi nilikuwa mmoja wao, sikuwa na chochote cha kuonyesha kwenye maisha. Kuna wakati ningehubiri kama hivi, mtu angesimama anibeze, aseme umehubiri vitu gani pale? Mbona ni kama hujaeleweka? Sikupigana nao, nilikwenda Adulamu. Adulamu mahali panatengeneza heshima. Biblia inasema heshima haitoki mashariki, haitoki magharibi, heshima inatoka kwa Bwana. Unataka heshima, hautabembeleza kwa watu. Watu walio tayari kukaa Adulam hawatabembeleza heshima, hawatabembeleza kupendwa, hawatabembelezwa kuonekana bora. Kaa Adulam, Adulam itakutambulisha. Adulam, mahali pasiri, mahali Bwana anapatikana. Adulam, mahali historia inabadilika. Hey! Haleluya. Sikia nikwambie mpendwa, Biblia ni kitabu kilichojaa shuhuda za mashujaa. Kwa nini unaambiwa usome Biblia? Kwa nini tunasisitizwa kusoma Biblia? Kwa sababu utakaposoma Biblia utakutana na shuhuda za mashujaa. Na tunapokuambia usome maandiko, usome Biblia, maana yake utakapokutana na shuhuda za mashujaa zinakutengeneza wewe kuwa shujaa. Maana mashujaa wana tabia ya kutengeneza mashujaa wengine. Tunapokutengeneza shujaa wewe, wewe utatengeneza shujaa wengine ambao ni watoto wako, ambao ni uzao wako, ambao ni wajukuu wako. Leo tuko hapa, yamkini kuna vita nyingi zinaendelea kwenye maisha yetu kwa sababu waliotutangulia hawakutengenezwa kuwa mashujaa. Lakini maadamu umefika kwenye mlima huu, utake usitake, lazima uwe shujaa. Tunakuambukiza uwe shujaa katika jina la Yesu. Hata vita ikitokea mahali ambapo hakuna Mkristo mwenzako, wewe utashinda hiyo vita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia ni kitabu kilichojaa habari na shuhuda za mashujaa wengi. Hebu angalia katika Waebrania sura ya 11 mstari wake wa 32. Tutaanzia pale mstari wa 32. Kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 11, nianzie mstari wa 32, nitasoma mwenyewe. Anasema hivi, mwandishi anasema hivi: niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za kina Gideon, kina Baraka, kina Samson, kina Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki zao, walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi. Sikia mpendwa, nikwambie, mwandishi wa kitabu hiki ambaye inasemekana anaweza kuwa Paulo, anachambua habari za mashujaa fulani katika maandiko. Anasema siwezi kuwataja wote maana ni wengi sana, lakini amegusia mashujaa wachache ambao anasema katika ushujaa wao walikuwa na matokeo. Anasema walishinda milki za wafalme. Wewe shujaa uliyeko hapa, Mungu amekukusudia kukutengeneza kushinda.
Maana hakuna shujaa ambaye hajashinda jambo fulani. Ni lazima ushinde changamoto fulani ili uweze kuwa shujaa. Na kwa sababu umekuja hapa mchana wa leo, Mungu anakupa nguvu za kuwa shujaa. Mungu anakutengeneza kuwa shujaa utakayeshinda hali yoyote utakayokutana nayo. Sema tena, mimi ni shujaa. Sikia, mwandishi anasema ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki. Amen. Walipata ahadi. Sikia nikwambie, mwandishi anapochambua hawa mashujaa, miongoni mwa vitu ama matokeo ambayo yanawatambulisha kama mashujaa, anasema kwanza walitenda haki, lakini pia walimiliki, lakini pia walishinda, walifunga, walipata ahadi. Walipata ahadi. Mungu anapokutengeneza kuwa shujaa, lengo lake ni kwamba kila alichoahidi katika neno lake kiwe sehemu ya maisha yako. Haleluya. Anasema walipata ahadi. Kilichofanya wapate ahadi ni ule ushujaa uliokuwa ndani yao. Wapenzi, kwenye safari ya maisha na hasa maisha ya Kikristo, si kila mtu atapata matokeo ya kushikika. Watakaopata matokeo ya kushikika ni wale ambao wamekubali kutengenezwa kuwa mashujaa. Ndio maana Mungu anasema na wewe mchana wa leo na anakuelekeza namna gani utafanya ili uweze kuwa shujaa. Sijui nani anataka kuwa shujaa. Wakati ninasoma habari za mashujaa kwamba walipata ahadi zao, anasema walifunga makanwa ya simba. Hey! Simba walikuwa wamewekwa tayari kuwatafuna na kuharibu kabisa na kufutilia mbali historia zao. Lakini kwa sababu kuna namna wametengenezwa kuwa mashujaa, waliweza kufunga makanwa ama vinywa vya simba wakali visiwamalize. Nasikia nimwambie shujaa mmoja hapa, haijalishi shetani amefungua kinywa chake kwenye eneo gani, labda ni la magonjwa, labda ni la uchumi, labda ni ya elimu, nataka nikuhakikishie kwa neema na asili iliyoko ndani yako, makanwa ya simba wote yatafungwa mbele yako katika jina la Yesu. Anayesema amina liwe fungu lake. Anayesema amina, shetani asipate nafasi kwake. Piga kelele, sema amina yenye hapo. Hey, mashujaa ni watu wanaoleta matokeo, ni watu ambao hawaishi maisha ya kawaida kwa sababu ya namna ambavyo wametengenezwa. Na sisi tumetengenezwa kuwa mashujaa kwa kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Ndio maana Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Maana yake tayari una ushujaa ndani yako. Unachotakiwa kufanya ni kuzidi kuwa shujaa, ni kuzidi kuwa hodari, ni kuzidi kuwa imara. Wapendwa, kuna matokeo kwenye maisha hauwezi kuyapata mpaka ambapo utazidi kuwa shujaa. Kazi moja nilionayo mchana wa leo ni kukuchochea ili uzidi kuwa shujaa, upate matokeo unayotakiwa kuyapata. Sema amina. Sikia, anasema hivi, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga. Mashujaa hawa walizaliwa kama wewe, si unaelewa? Walikuwa watoto wa mwanamke kama wewe ulivyo mtoto wa mwanamke. Walizaliwa kama wewe ulivyozaliwa, lakini angalia matokeo ambayo yalitokea kwenye maisha yao. Anasema walizima nguvu za moto. Moto ni kama majaribu, moto ni kama changamoto ambayo imekusudia kuangamiza mtu, lakini kwa sababu mtu huyu ametengenezwa kuwa shujaa, Ule moto ambao shetani ameutuma kuangamiza maisha yake unafika mahali unazimika. Nataka nimwambie mtu mmoja hapa kwamba wewe umetengenezwa kuzima kila aina ya moto. Ndio maana Biblia inasema tutapita katikati ya moto na moto hautatutunguza, kwa sababu tuna asili ya ushujaa ndani yetu. Maana Mungu ambaye ni moto ulao yuko ndani yetu, hakuna moto utakuteketeza. Sema amina mara tatu. Haleluya. Walizima nguvu za moto. Kumbe moto una nguvu. Anasema waliokoka na makali ya upanga walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Mungu anajitafutia shujaa mmoja hapo. Haleluya. Angalia tabia hizi za shujaa. Maana yake ni kwamba Mungu anapokutengeneza kuwa shujaa, hakuna jaribu, hakuna changamoto itakayosimama mbele yako. Anasema wakati wa udhaifu wao walitiwa nguvu, maana wametengenezwa kuwa mashujaa. Mashujaa huwa hawazimii wakati wa mateso. Mashujaa hawazimii wakati wa shida. Mashujaa hawazimii wakati watu wamewageuka. Mashujaa hawazimii wakati watu wanawasema vibaya. Wakati watu wanakusema vibaya, ndio wakati wako wa kukoki na kuchochea maisha yako ya rohoni ili uweze kuvuka hilo jaribu. Hilo jaribu sio kubwa. Fanya tu kanuni za kuwa shujaa, utashinda. Sikia nikwambie mpendwa, kuna mambo huwa Mungu anayaruhusu yatokee kwenye maisha yetu, na wakati fulani Mungu anaruhusu uyaone maisha ya mpendwa mmoja, maisha ya kiongozi wako mmoja. Unaona kabisa anapita kwenye shida, anapita kwenye changamoto, anapita kwenye tatizo. Kwa nini anavuka anakuwa salama? Anavuka salama kwa sababu alishakusudia moyoni kwamba nataka kuwa shujaa. Hey, hey. Ninatamani hiyo roho iingie ndani ya mtu hapa, kwa sababu huo moyo ukiingia ndani yako hautaogopa chochote, hautaogopa yeyote. Nyakati za kulia zitatokea, lakini nyakati za ushindi zitakuja kwa nguvu. Sema amina. Nyakati za kuhuzunika zitakuwepo, zitakuwa chache, lakini nyakati za kuinuka tena zitakuwa nyingi. Ninamtamkia mtu mmoja, inuka tena, wewe ni shujaa. Usikubali kufia hapo, usikubali kuangamia hapo. Inuka, simama tena. Haijalishi watu wamekugeuka, simama. Sio mwisho wa safari, huo sio mwisho wa safari. Mashujaa ni watu ambao wataondoka duniani tofauti na walivyokuja. Huku wastaarabu huku. Ngoja niongee na malaika hapa. Mashujaa ni watu ambao siku anaondoka duniani hataondoka kama alivyokuja. Alikuja dhaifu, ataondoka na nguvu. Alikuja hajulikani, ataondoka amejulikana. Alikuja hana matokeo, atatoka na matokeo. Kama ni wewe, sema mimi ni shujaa. Hatukuitwa duniani kuzurula. Hatukuja duniani kucheza. Hatukuja duniani kuzaa watoto peke yake. Tulikuja na matokeo. Pamoja na kuzaa watoto, pamoja na kusoma, Mungu ametuleta utokezeshe matokeo fulani, na matokeo utakayotokezesha yatasaidia na wengine. Sikia nikwambie, shujaa ni mtu wa kumtazama. Mimi nataka kuwa shujaa. Nataka ukinitazama ukata kama ulikuwa umekata tamaa, uinuke tena, useme kama mama ameendelea na hali hii, mimi nitaendelea. Kama mama amepitia haya bado amesimama, mimi nitasimama. Mashujaa shule yao sio ya kawaida, lakini kwa neema ya Mungu huwa wanashinda. Wewe utashinda katika jina Ramahanda. Shujaa Ni mtu wa kumtazama. Kila inapoitwa leo huwa ninajichonga, ninajitengeneza ili uniamini. Ukiona mimi nimepita pale, useme kama shujaa huyu amepita na mimi nitapita. Ndio maana kuna matokeo au mambo ambayo Mungu